Ndugu wajumbe, kama tunavyofahamu, ofisi ya wakili mkuu wa serikali imekuwa ikiendesha majukumu yake ya kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri yote ya madai na usuluhishi yanayofunguliwa dhidi ya serikali na takriban miaka 6 sasa, na kwa weledi mkubwa, na kwa kweli matunda ambayo yanaonekana katika kufungua ofisi hii yanaonekana, kwa sababu hata ukiongea na taasisi wanakiri kuwa zile gharama ambazo walikuwa wanatumia katika kuendesha mashauri zimepungua ukilinganisha na sasa, lakini ubora wa uwakilishwaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ni jambo jema na jambo ambalo kama ofisi inabidi tuendelee nalo, na mimi kama kiongozi wa taasisi ni jambo ambalo tutaendelea kusimamia. Katika kutekeleza majukumu hayo, ofisi inazingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayosimamia shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kutimiza majukumu haya nyeti ambayo ofisi hii imekasimiwa, baraza hili muhimu lina jukumu pekee la kuendeleza mazingira ya kazi yenye tija, ushirikiano na maendeleo ya wafanyakazi ambao kwa ujumla yanaleta afya katika ukuaji wa taasisi. Ni furaha kubwa mbele yenu kusimama kama mwenyekiti wa baraza hili siku ya leo. Hivyo basi katika kutekeleza majukumu yetu tutajadili kwa pamoja shughuli zote ambazo za kibajeti lakini ambazo zinahusu ofisi zetu, na nafahamu ni sehemu ambayo pia wanachama wawakilishi wetu ni forum ya kueleza changamoto, na sisi kama viongozi wote hatuna budi kuzipokea hizo changamoto, lakini sio tu kuzipokea, lakini kuangalia namna gani ya kutatua changamoto hizo. Ndugu wajumbe, nafahamu kuwa pamoja na masuala mengine, kikao hichi cha baraza la wafanyakazi kina lengo la kufanya tathmini ya utendaji wa ofisi kwa mwaka uliopita kwa kuangalia malengo yaliyopangwa, utekelezaji wa majukumu, changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji, mikakati ya kukubaliana na changamoto husika. Hivyo ni rai yangu kuwa sisi kama wawakilishi wa watumishi wenzetu tutakuwa mstari wa mbele kwenye kudadavua na kutoa mawazo chanya kwenye hoja mbalimbali zitakazojadiliwa hii leo. Na nitoe ahadi kuwa tuwe huru kutoa hoja, sisi tutapokea, na moja ya jukumu langu ni kutekeleza hayo mtakayoyasema. Ndugu wajumbe wa baraza, kwa mwaka wa fedha 23/24 tumeshuhudia mafanikio mengi katika ofisi yetu, na nitaomba niyataje mafanikio haya: kuiwakilisha serikali na taasisi zake kwa ufanisi katika mashauri ya madai na usuluhishi ndani na nje ya nchi. Katika kutekeleza jukumu hili, ofisi imeweza kuokoa fedha mbalimbali ambazo serikali ingetakiwa izilipe. Ila pili, ofisi pia imeongoza na kushiriki katika timu za serikali za majadiliano ambazo zinashughulika katika kutatua migogoro mbalimbali ya serikali nje ya mahakama. Tatu, pamoja na kuhitimisha mashauri ya madai yaliyohuisha fedha yakiwa mashauri ya kikatiba, haki za binadamu na uwekezaji na biashara, kuna mashauri kadhaa ambayo ni muhimu tuyataje. Shauri la Alphonse Lusaka dhidi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG na mwanasheria mkuu wa serikali. Shauri la Skyman Elevators Limited dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali Jeremia Mtobesya na mwenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu kifungu namba 148(5) cha kanuni ya adhabu Penal Code. Ndugu wajumbe, katika mwaka wa fedha 23/24 ofisi imesajili na kuendesha jumla ya mashauri ya madai takriban 9650. Kati ya mashauri hayo, mashauri 9529 ni ya kitaifa na mashauri 131 ni mashauri yanayoendeshwa zaidi ya kimataifa. Kati ya mashauri yanayoendeshwa zaidi ya asilimia 60 ni mashauri yanayotokana na migogoro ya ardhi, na ni jambo ambalo kama sisi ofisi pamoja na kuendesha mashauri tumeona kuwa mashauri asilimia 60 ni ya ardhi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi hususan technocrats, wataalamu, tuone jinsi gani ya kumshauri mwanasheria mkuu, lakini pia kuishauri serikali namna Bora ya kutatua tatizo. Ni jambo ambalo tumelianza na tunaendelea kulifanya. Katika idadi hiyo mashauri 1412 yamemalizika, ambapo kumalizika kwa mashauri hayo ofisi imeokoa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 536.5. Ndugu wajumbe, katika kipindi hicho hicho cha mwaka wa fedha 23/24 ofisi imeshughulikia jumla ya mashauri ya usuluhishi 201. Kati ya mashauri hayo 170 ni ya usuluhishi wa ndani na mashauri 31 ni usuluhishi wa kimataifa. Kati ya mashauri 201 yaliyoshughulikiwa, mashauri 43 yamemalizika kwa njia ya majadiliano mahakamani na kwenye mabaraza ya usuluhishi. Kumalizika kwa mashauri hayo, ndugu wajumbe, ofisi imeokoa jumla ya shilingi bilioni 66.02, dola za Kimarekani milioni 800.2 na euro milioni 2. Ndugu wajumbe, kwa upande wa wafanyakazi kumekuwa na maboresho katika mazingira ya kazi, hususan katika kuongeza rasilimali watu, vifaa na kufanyia kazi. Natambua bado kuna changamoto kama hali ilivyo, kama maisha yetu ya nyumbani, changamoto haziwezi kuisha ndani ya siku moja, lakini tufahamu kuwa tunavyoboresha zaidi tunatambua changamoto nyingine, lakini ndio maisha ya kibinadamu na ni maisha ya kiserikali na taasisi. Kwa hiyo pamoja na maboresho hayo tunatambua changamoto na tutazipokea changamoto ambazo mtazisema leo ili tuna dhima ya kuboresha.